Coach Musa Hassan MGOSI, hongera kwanza kwa kuweza kuchukua mshindi wa tatu, lakini pia tuambie mchezo kiufundi ulikuwa.
Mchezo tunashukuru Mungu kwa maana kile ambacho tunataka katika mchezo wa leo tumeweza kufanyika, kwa maana tumepoteza katika nusu finali na kuweza kutolewa kwa penalti na timu ya Yanga, kitu tumeangalia mapungufu na changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi iliyopita, na hatimaye katika uongozi, benchi la ufundi na wachezaji limeweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika, na hatimaye leo pia performance imeweza kuonekana kwa wachezaji, kwa maana lengo letu lilikuwepo kwamba mechi hii pia tuweze kupata ushindi, tuwe mshindi wa tatu, tujiandae sasa kwenda kwenye ligi, kwa sababu itakuwa ni ngumu kwamba unakwenda kwenye ligi wakati pia ushapoteza ngao, ushapoteza mshindi wa tatu, umepoteza mechi zote mbili, kwa maana kisaikolojia na kwa haiko vizuri. Lakini all in all tunaamini kabisa kwamba sasa tunaenda kwenye ligi kuweza kuona nani yuko bora, nani yuko vizuri, nani kajiandaa vizuri, nani anahitaji ushindi, lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba ligi itakuwa ni ngumu, ni ligi yenye ushindani ya kuweza kumalizia kitu ambacho kinatakikana kwa wachezaji na technical bench na viongozi kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tunahitajia katika ligi. Sisi tunahitaji kwenda kwenye CECAFA, tunahitaji kwenda kwenye ligi ya CECAFA, tunahitaji kwenda Champions League. Hatuwezi kwenda pasipo kufanya vizuri kwenye ligi, kwa maana ligi yetu tunajiandaa kwa yale mapungufu tuliyoyaona katika mechi hizi mbili kuweza kuyafanyia kazi na kwenda kufanya kazi katika mechi ambayo itaanza tarehe 9 dhidi ya wapinzani wetu katika ligi kuu ya Tanzania.
Coach MGOSI, kuna wachezaji ambao wenye ubora mkubwa sana kwenye kikosi chako tumewaona wamecheza kwenye mchezo wa pili, lakini ule mchezo wa kwanza ambao ulikuwa na umuhimu zaidi hawakutumika. Mfano fullback Winket, tumemuona yule Elizabeth, tumemuona kiungo yule Rasta, lakini tunaona wote hawa hawakuwepo kabisa. Shida nini?
Kikubwa wa Tanzania kwa ujumla tunajua kwamba kila ligi ina au kila mchezo unakuwa una kanuni zake na sheria zake, kama nilivyosema, kwa maana kama ni mtu ambaye anaweza akajitambua kuona tu kama mechi ya kwanza tuliocheza, maana walikuwa kuna Watanzania watu, lakini waliokuwa uwanjani waliona kwamba tunaandaa warm up, tulikuwa tumeandaa ni timu gani. Kwa maana katika mechi ya kwanza kiufundi iliharibika kwa sisi walimu, lakini kisaikolojia pia iliharibika kwa wachezaji kwa sababu ya ucheleweshaji wa vibali, kwa maana sehemu husika kama si immigration, si uhamiaji, si Dodoma, serikalini, kwa vilikuwa vinachelewa. Kwa maana hiyo, kwa mpaka inafikia dakika ya 30 ndio vibali vinakamilika, vilikuwa pia sio vyote. Kwa maana kile katika mechi ya kwanza mimi nasema kabisa kama Yanga walikuwa vizuri kwa timu yetu sisi, wangeweza kuifunga mikono mingi sana, ingekuwa vizuri, kwa sababu wachezaji wamekwenda katika hali ambayo sio ya kujiandaa au sio ile ambayo kama waliandaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa yale yameshapita na wachezaji wetu wote wameshakamilika, benchi letu pia imeshakamilika na mwalimu pia akashapata kibali. Kwa maana sasa tunakwenda kuangalia mapungufu yaliyotokeza katika hizi mechi mbili, lakini pia tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya ligi kuweza kufanikisha kutetea ligi yetu.
Kocha MGOSI, licha ya kupata ushindi mnono katika mchezo wa leo, lakini bado imeonekana safu yako ya ushambuliaji inakosa sana magoli katika eneo lao. Kuelekea katika msimu mpya, una kipi cha unaamini una kazi ya kufanya katika uwanja wa mazoezi kuweza kuhakikisha hizi nafasi ambazo zimekoswa leo hazitokuja kujirudia tena?
Hayo ni tatizo kubwa ambalo tunalo ambalo tunalifanyia kazi na mwalimu pia anaendelea kutengeneza mipango ya kuweza kufanya kile kitu ambacho, sababu ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na tunapata nafasi chache za kufunga. Kwa maana sasa tuna concentrate kila nafasi inayopatikana ili tuweze kuitumia. Tunaitumia vipi? Tunasema tunatoka katika mechi ya kwanza katika hali ya kichwani, wachezaji wakuwa vizuri katika mabadiliko. Mechi ya pili leo pia tumekwenda tukafanya kile kitu ambacho tunahitajika, lakini all in all, kwa maana kazi ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuweza kuangalia kila nafasi ambayo tunaitengeneza tuweze kuitumia, lakini vile vile kumbuka kwamba sisi kama Simba Queens tuna wachezaji 25, kwa maana dirisha dogo lazima tutaongeza watu katika ile eneo, lakini katika maeneo mengine ambayo tunaamini kwamba yanatakiwa kuongezeka mtu ili kuja kufanya kazi na wale waliokuwepo ili tuweze kufanya vizuri. Kwa maana hilo tatizo pia tunalifanyia kazi kwa maana kimazoezi, lakini vile vile tunaangalia kwa sababu mwalimu wetu pia ni sio mgeni katika mechi za wanawake, anafahamu timu za wanawake. Kwa hiyo ni fursa kwake yeye sasa anaangalia nani alimuona wapi atakuja kuziba kile kitu ambacho anakifahamu, lakini wafu, kwa maana kile ambacho tunakiona tutakifanya kazi kwa mazoezi, lakini vile vile kama itahitajika mtu kuja kuongezeka, na inahitajika kweli mtu kuja kuongeza nguvu pale mbele, ili tuhakikishe kila nafasi inayopatikana iweze kutumika. Asante.
Kocha, maisha kuna kila kitu kinatokea kwa sababu. Kushika nafasi ya tatu, naamini hii ni chachu ambayo itakufanya labda kuweza kuperform vizuri katika ligi, kukuongezea hasira.
Simba ni timu kubwa, kukosa tu katika kucheza fainali, yaani tunahuzunika sana na wapenzi wa Simba wengi wanahuzunika kwa sababu sio kawaida yao Simba au sio kwao, lakini mwisho wa siku uwezo wa kosa kuenda kucheza fainali alafu kwenda kwenye mshindi wa tatu pia ukafungwa, kwa maana ukubwa wa timu utakuwa huko. Kwa maana leo kilichokuwepo tumefanya kile kutimiza katika ukubwa wa timu, lakini mechi ya leo itatufanya sisi kuelekea kwenye ligi vizuri, tofauti kwamba leo tungeweza kupoteza tungezidi kupoteana, lakini pia wajua watoto wa kike nao vichwa vyao mpaka viweke sawa sawa inahitaji muda mrefu. Kwa maana tumejitengeneza saikolojia katika mechi hii ya leo kuelekea kufanya vizuri katika ligi yetu.
Shukrani mwalimu.